Package yetu ya mkataba ni kujenga majengo manne ambayo ni jengo la wagonjwa wa nje OPD, maabara, maternity na theater ambayo yameunganikana, ni majengo mawili lakini yanaunganikana, alafu na laundry ambayo ni jengo la kufulia tunaloliona hapa chini.
Manne. OPD. Yameunganikana 2 in 1. Safi kabisa. Na laundry.
Lakini pamoja na hayo tuna package pia ya kujenga kichomea taka, inakuwa ni incinerator ambayo iko accompanied na ash pit pamoja na placenta pit.
Kwenye fedha ile ile milioni 640 na kidogo.
Ndio.
Na mnategemea kukamilisha lini mradi sasa?
Kwa mujibu wa mkataba, duration ya mkataba ni siku 90. Lakini kwa ufanisi zaidi tulifanya mazungumzo na engineer, tutakimbia kumiti ndani ya huo muda.
Unaweza kuona namna ambavyo Daktari Samia ameamua kutusaidia sisi. Zaidi ya bilioni 1 na fedha kadhaa zimekuja kwa ajili ya kuimarisha vituo vya afya. Sisi tunamshukuru sana. Na kwa niaba ya wananchi kiukweli mimi namshukuru sana kwa sababu ametusaidia sana kwenye upande huo wa afya. Na zahanati pia ameendelea kutoa fedha kwenye majengo kadhaa kwa ajili ya ukamilishaji. Moja ushauri wetu sisi wabunge, mimi ni mmojawapo na ni mchango wangu wa bunge lililopita, ni kwamba ninatamani sana wakandarasi wazawa wapewe hii miradi ambayo wanaimudu.
Kabisa.
Pamoja na kwamba ilikuwa inataja kufikia kiwango cha bilioni 50. Mimi nilishauri kama kuna uwezekano tuone zaidi ya bilioni kuendelea, isiwe bilioni 50 kushuka chini peke yake. Sasa nyinyi mna milioni 600 na iko ndani ya ile package ya wakandarasi wa ndani. Matarajio yetu ni kwamba mtakuwa moja ya sehemu ya mfano, ili sio tunaongea kule bungeni wapewe wakandarasi wazawa, alafu wakipewa tena wanaturudisha nyuma, maana yake tunaonekana tulishauri nini.
Kabisa.
Kwa hiyo mjue mna kazi hiyo, mnayo kazi ya kuwakilisha wakandarasi wengine kwamba angalau wakandarasi wazawa waweze kuaminiwa kupewa hii miradi ambayo iko chini ya bilioni 50. Hapa kwenye hii kata ni kama center kwa maana ya kuhudumu vijiji na kata jirani ambazo zinazunguka kijiji hiki. Matarajio ya huduma inayokuja kutolewa hapa si watu wa Rorya peke yake. Kuna watu watatoka Butiama, wilaya ya Butiama, pembezoni mpakani kule Kirumi, watakuja kupata huduma kwenye hichi kituo cha afya. Kwa sasa kituo chetu cha afya cha Kinesi kuna watu wanatoka huko huko Butiama wanaenda Kinesi. Kwa hiyo unaweza ukaona kituo hiki kikamilika, si tu wilaya ya Rorya kwa maana ya ukanda mmoja wa Suba, ni pamoja na wilaya jirani ya Butiama, nao watakuja kupata huduma hapa. Kwa hiyo matarajio ya wananchi ni makubwa sana kwamba kikikamilika kwa wakati waweze kupata huduma hii. Lakini mbili, ni umbali mrefu ambao wananchi wetu walikuwa wanasafiri kilomita 10, 16 kwenda mpaka Kinesi, nategemea anatokea kwenye upande upi wa kijiji na kitongoji alichopo. Kwa hiyo umbali ule wakati mwingine kunapotokea dharura, kufika kule kunakuwa ni ngumu sana. Kukijenga haraka hichi kituo kitawasaidia pia wananchi hawa ambao walikuwa wanakutana na hiyo adha. Miradi inayoanzia milioni 250 ujenzi wa vituo vya afya kwa jiografia yetu ya Rorya, tuwapeni wakandarasi. Tusubiri mkandarasi atasaini awamu ya kwanza, tutampa majengo. Kama ni majengo matatu anatakiwa ajenge kwa ile fedha, tutakuja kukagua majengo. Unapata wakati mgumu sana ofisi ya DMO, nimeona mnapata wakati mgumu na makosa sio ya kwenu kiukweli. Lakini kashapewa loko fundi kwa mujibu wa sheria. Hayuko site. Huwezi kwenda na fimbo kwamba utamchapa, huna namna. Kwa hiyo wakati mwingine ukimwambia naye sababu anazokupa ukizipima unaona sasa hizi mbona ni za kiubinadamu sana, na wewe ni binadamu unakuingia unashindwa namna nini cha kufanya. Lakini tukiwapa wakandarasi wa namna hii tunaweza tukakimbizana haraka kwenye miradi hiyo.